Kwa niaba ya kamati ya utendaji ya TFF, kwa niaba ya kamati za ligi za kina mama, chama cha mpira wa wanawake, nipende kutoa shukrani za dhati kabisa kwa wenzetu wa SBL kwa kuingia katika kudhamini ligi kuu ya kina mama. Ni ishara nzuri kabisa. Ni wazi kwa sasa wamefungua milango kwa mpira wa kina mama, wamefungua milango kwa wadhamini wengine na wapenzi wengine kuja kusaidia maendeleo ya soka la kina mama. Tunashukuru sana sana sana. Thank you very much indeed. Taifa zima na TFF kwa ujumla, hivi sasa wote tunaangalia mpira wa kina mama, mpira wa wanawake katika jicho la ziada. Ni wazi kwamba sasa ni wazi tukiweka mkazo katika soka la kina mama linaweza likabadilisha historia nzima ya soka la Tanzania. Mpira wa kina mama kwa Tanzania bado unaendelea kukua na unakuwa katika spidi nzuri. Tatizo tu ni kwamba bado haujawafikia walio wengi. Kwa hiyo kupitia Serengeti Breweries ni wazi kwamba sasa mpira wa kina mama utajulikana zaidi kama ambavyo kinywaji chao kinajulikana. Mwaka 2018, mwezi ujao, yani mwezi February, tutakuwa na mkutano mkubwa wa kimataifa wa FIFA ambao utashirikisha nchi 19. Inaitwa FIFA Executive Summit. Mkutano huo, moja ya ajenda ya mkutano huo ni maendeleo ya soka la kina mama. Kwa maana hiyo, wenzetu Serengeti Breweries wameona mbele na wamejua wenzetu duniani wanafikiria nini, ndio maana nao wamekuja kutusaidia kusponsor ligi kuu ya wanawake Tanzania. Tunashukuru sana Serengeti Breweries. Ni imani yangu kwamba hizi fedha tunazozipata kwa ajili ya udhamini wa soka ligi ya kina mama zitatumika vizuri, na ni wazi kwamba zitaweza kuleta maendeleo ambayo wote tutayaona, kwa sababu mkataba huu tunakwenda kusaini mkataba wa miaka 3. Kwa hiyo ni wazi kwamba wakati mkataba huu unakwisha, ni lazima tufanye tathmini na tuone kwamba je, soka letu la kina mama limefika wapi baada ya kuwa tumepata udhamini. Na hiyo itasaidia hata waliodhamini sasa kuongeza kiwango kingine cha fedha, alimradi wakiona kwamba zile fedha wanazotoa zinaleta matunda.
Furaha yangu ni kubwa zaidi kwa sababu mkataba huu unalenga kwa namna ya pekee sana soka la akina mama. Naomba kwa namna ya pekee kabisa kuwashukuru sana Serengeti Breweries kwa kukubali kuwa mdhamini mkuu wa ligi soka ya wanawake. Kitendo hicho ni dhahiri na wazi kwamba Serengeti Breweries sio tu wafanyabiashara bali ni mdau mkubwa kama ambavyo waliotangulia wamesema katika jitihada za kuleta maendeleo, lakini specifically hapa maendeleo ya michezo hapa Tanzania. Ni dhahiri pia kwamba SBL wanatambua umuhimu wa mwanamke katika maendeleo ya michezo na ni kielelezo tosha cha kutambua nafasi ya mwanamke katika jamii. Sisi kama serikali, kama wizara inayohusika na michezo na kwa kushirikiana na Tanzania Football Federation, napenda kuhakikishia SBL na wapenzi wote wa ligi kuu ya mpira wa miguu kwa wanawake kwamba tutakuwa macho Kutazama namna ambavyo mkataba uliosainiwa leo au utakaosainiwa leo unatekelezwa, na kwa maana hiyo fedha za udhamini ambazo SBL wanazitoa zinatumika kama ambavyo zimelengwa. Aidha, nichukue fursa hii kuziomba kampuni na wadau wengine wapenzi wa michezo waige mfano huu mzuri na bora wa SBL na kujitokeza kusaidia kwa hali na mali katika kuinua tasnia ya michezo na hasa kwa kina mama. Nimefurahi zaidi kwa sababu nimetambulishwa hapa mkurugenzi wa SBL ni mama na kampuni yake inaamua kusapoti mpira wa kina mama. Ni faraja iliyoje.
Kama tunavyojua sisi SBL tuko kwenye kusaidia kudhamini mpira. Leo tumetoa historia, tunadhamini kwa mara ya kwanza ligi ya wanawake ya mpira. So tumesaini mkataba na washirika wetu Tanzanian Football Federation TFF. Tumesaini mkataba wa miaka 3 kudhamini soka ya wanawake, ligi ya soka ya wanawake nchini, kujenga kipaji cha mpira Tanzania. Tunafikiri ligi ya wanawake inafanya vizuri na imekosa wadhamini, na hope kwa udhamini hii tutafikiri ligi ya wanawake itaendelea kupata changamoto na itaendelea kujitahidi, na maybe tutapata timu bora ya wanawake Tanzania. Wana mchezo that waendelee kucheza, waendelee kuleta vipaji vyao. Kuna kampuni kama SBL tuko hapa kujenga pamoja na wizara na TFF kujenga vipaji vya mpira nchini, kwa sababu tunafikiri mpira ni katika mchezo mmoja unatujumuisha sisi kama Watanzania, inatuleta pamoja, tunashirikiana pamoja, inaleta utaifa pamoja. So tunawaomba Watanzania wawe pamoja nasi katika hili swala la kujenga mpira soka, especially soka ya wanawake nchini.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra. Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.